Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukurani ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuomba yeye peke yake, tumshukuru yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumsifu yeye, twataka msaada kutoka kwake na twajilinda na yeye na shari za nafsi zetu, vile vile twajilinda na uovu wa matendo yetu. Mwenye kumuongoza au aliyeongozwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeongoka, na aliyepotea basi hana wa kumuongoza isipokuwa ni yeye Subhanahu. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuongoze sote katika yale ya haki. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tutataka kuzungumzia jambo muhimu ambalo lafungamana na maisha ya Muislamu. Na jambo lenyewe ndugu zangu ni namna ya kuchuma halal na kujiepusha na haramu. Tuzungumza jambo hili katika ulimwengu ambao inqalabat almawazin, mambo yamebadilika na mambo yameharibika. Utaona ni wengi wanaokwenda mbio, jambo ambalo ni zuri, lakini mbio hizi wanazokwenda katika kuchuma kwao, mtu hajali tumo kama lile alilolipata ni kwa njia gani, iwe ni halal iwe ni haram, almuhimu yeye amiliki kile anachokihitaji na amiliki vile anavyovitaka katika dunia kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Qur'an, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema qul inna salati, sema ya kuwa hakika swala yangu, wa nusuki, na kuchinja kwangu, wa mahyaya, yani na maisha yangu. Ukisema mahyaya, yani maisha yangu yote, huwa ikishaingia ndani vyote vile katika unavyovifanya kwenye ulimwengu wako huu, wa mahyaya wa mamati, na hata kufa kwangu, vyote hivi lillahi rabbil alamin, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La sharika lahu, wasio na mshirika. Wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Ndugu zangu, la maajabu ni kwamba utapata Waislamu wajitahidi kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sehemu fulani. Kwa mfano, mtu akiingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu msikitini ni Muislamu, lakini ukija kumpata huku nje ambapo ndipo panapotakiwa ionekaniwe athari ya swala yake na ule Uislamu wake, utapata huku kwengine kama kwamba hana mwelekeo au kama kwamba ni huru yeye kufanya anavyotaka. Basi utampata mrongo, hususan katika muamala wake na watu, mwizi, mrongo, hana uaminifu, ni mtu wa ghish, jambazi, conman. Almuhimu yeye aweze kuchukua vya wenyewe. Isitoshe, katika kadhia hii ndugu zangu ya kutafuta halal, turudi tuone Mwenyezi Mungu alipomuumba huyu mwanadamu, alimuumba kwa lengo gani? Mwenyezi Mungu asema Subhanahu wa Ta'ala, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kumjalia katika hii ardhi khalifa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima. Malaika wakawa wamwambia Mwenyezi Mungu ataka kuweka kiumbe ambacho atakwenda kuleta uharibifu, amwage damu. Almuhim, tukiacha hayo, tutataka kumwangalia huyu khalifa duniani amekuja na kazi gani. Khalifa ni binadamu, itakiwa kazi zake ziwe ni kazi mbili. Moja ni kusimamisha sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kufanya yale Mwenyezi Mungu anayoyataka, ya kufanya ibada, ya kufundisha watu dini.
Na upande mwingine khalifa huyu atakiwa awe atakuwa ni mwenye kuwafanyia waja wa Mwenyezi Mungu yale mahitajio yao na kuwatekelezea mahitajio yao. Kwa nini? Kwa sababu binadamu katika maisha yake kuna vingi anavyovihitaji. Binadamu huyu anahitaji kula, binadamu huyu anahitaji kuvaa, binadamu huyu anahitaji kuwa na mahali maskani ya kuweza kukaa na kulala. Binadamu huyu ataugua, bila shaka atahitaji matibabu. Yote haya ni katika mahitajio ya mwanadamu, na ni lazima mbinu ipatikaniwe ya kuweza kuchuma yote hayo. Hauwezi kujenga bila ya mali, hauwezi ukala bila ya mali, hauwezi ukavaa bila ya mali. Tukapewa nafasi ya sisi kuweza kufanya biashara, tukapewa nafasi ya sisi kuweza kutafuta halal, kufanya kwa mikono yetu, kwa ujuzi aliotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama ni kwa fikra, unaweza kumpa mwenzako fikra, fikra ile ikazua au ikaleta natija kubwa ya maendeleo katika uchumi. Yote haya yaruhusiwa, lakini hakikisha hutodhulumu wenyewe haki zao. Usile cha mtu, usimnyang'anye mtu, usimdhulumu mtu. Angalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia nini katika mafundisho, katika hadithi yake sahihi asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakubali ila kizuri. Kisha akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na hakika Mwenyezi Mungu amewaamrisha waumini yale yale ambayo aliwaamrisha manabii. Manabii walioambiwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayuha rusul kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi mitume kuleni vizuri tulivyowaruzuku. Waumini na wao wakaambiwa maneno hayo hayo, ya ayyuhalladhina amanu kulu min at-tayyibati ma razaqnakum, kuleni vile vizuri tulivyowaruzuku. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha waumini yale yale aliyoamrisha manabii, ni kuwa hili jambo la kudhulumu ni jambo ovu mno, hili jambo la kula haram ni jambo ovu mno. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaamrisha manabii wale vilivyo vizuri viumbe ambavyo yeye amewachagua, akawaamrisha na waumini ambao ni wafuasi wa manabii na wao pia wale vizuri katika vile walivyoruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaja mtu ambaye ametoka safari, amejawa na yani madhahiri, ukimwangalia ni mtu ana sababu zote za kukubaliwa maombi yake, vile alivyo mnyonge, amechoka, nywele zimechanuka, mavumbi yamemjaa, lakini maa dhalik amenyosha na mikono mbinguni, aita ya Rab, ya Rab, ya Rab. Kisha aendelea Mtume asema mtu huyo mat'amuhu haram, chakula chake cha haram, mavazi yake haram, kinywaji chake cha haram, amelelewa kwa haram. Fa anna yustajabu lah, atakubaliwa vipi huyu mtu maombi yake? Vipi atakubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na ikiwa kila kitu haram, ni ishara ya kwamba pia ni sababu za mtu kutokubaliwa maombi yake anapokuwa yeye yuwala haram au yuwadhulumu waja wa Mwenyezi Mungu na kula visivyokuwa ni haki kuliwa. Ndugu zangu watazamaji, Waislamu wenzangu, isiwe ni hujja leo Muislamu kusema tutafanyaje bila ya kula. Ndiyo tule, lakini suali ya kujiuliza, tule vipi? Lile ambalo hupendi kufanyiwa wewe usimfanyie mwenzako. Nani anayependa?